Hawa ni baadhi ya wakaazi wa vijiji vya Kinyota na Gishadhi ambao sasa hawawezi kuendelea na shughuli zao za kibiashara baada ya maji ya mafuriko kufunika daraja moja lililoko katika mto Ragati, na sasa hawawezi fika sokoni kuuza bidhaa zao.
Kukinyesha lazima tuwe na hii problem, na sisi ujaribu kuwaita watu watusaidie, lakini hakuna mtu ambaye huja kutusaidia.
Daraja hilo lilijengwa mwaka 1938 na kukarabatiwa mwaka 1975. Tangu wakati huo halijashughulikiwa. Ni taswira wanaoshuhudia kila mwaka mvua inaponyesha. Na huku Garissa ndivyo hali ilivyo kwa watu hao ambao wamelazimika kulala hapa kwa kukosa makao baada ya mafuriko kusomba nyumba zao, na sasa wana wasiwasi ya mkurupuko wa magonjwa hasa wakati huu wa janga la CORONA.
Na watu wamesanyika mahali moja, watoto, kila mama, wazee, vijana, watu wanakaa kama kawaida zamani.
Hatua mbili mbili imekuwa ni shida sana kupatikana uwanja kama huo. Kwa hiyo tunaomba serikali bado ituangalilie sehemu ambayo kwamba ina uwanja mkubwa inaweza kutubeba sisi kwa hatua mbili mbili, ambapo kwamba inaweza kutuwekea distance moja ambapo kwamba inaweza kutukinga na ugonjwa wa CORONA.
Watu hao wanalalamika kwamba serikali imewaacha bila usaidizi wowote, hasa haki yao ya kimsingi, yaani lishe na malazi.
Tunaomba serikali kuu itusaidie dawa ya sanitizer, itusaidie maji ya mkono. Sisi tuko na shida mingi sana.
Sasa wanaitaka wadau husika kuingilia kati swala hili na kuokoa maisha yao. Faisal Abdulrahman, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Garissa.